Mzambilimi. Mbona nitumbulia mijicho? Kwanza nikupe pole sana, maana kwa umri kama huo kufanya mazoezi na kijua kama hiki. Tena bora hata ingekuwa kwa hiari yako mwenyewe unafanya mazoezi, ila wewe mzee wangu, wewe mzee wangu. Hii inaitwa tii sheria bila shuruti, na umeitii kweli baba. Unanuka aibu, unanuka aibu.
Unamaanisha nini labda?
Mzee wangu, kwa umri kama huo unajizima data na unafanya ujui kilichotokea. Hiyo ni akili kubwa sana. Waswahili wanasema kwa mbili mbili kimekulamba.
Kijana, angalia hasira za mkizi zisije zikamalizikia kwa mvuvi.
Mesali zako kwangu hazina maana sana. Kwanza hata sijakuelewa hivyo, au nizuii ninachotaka kuongea? Labda tu nikuchane. Mimi naitwa Roma, mwana hip hop na chana yo yo yo. Nimeshuhudia kila kitu kilichokukuta, namna alivyokuonyesha joto pale kwenye ule mti. Bwana, kimekulamba. Mbaya hiyo, mbaya hiyo. Sinitumbulie mimacho, hata sikuogopi.
Basi sawa. Wewe si unajifanya unajua sana kuongea. Mwongeaji sana wewe. Nitauzuia mdomo wako.
Unitishi. Ukimwona kama kuna kitu kilichotokea, kumbe kimemlamba. Jamaa Nyamilasi alifika na zile swaga zake nazipendaga, sema basi tu shabiki yake. Eti anasema mzidole mzidole mzidole, apwi. Yani kamiksi baiasi, kamiksi kwenye mti, anabaki analia. Bwana. Niende huku, niende huku, anapenda kujiita kono la buza. Amitobo.
Mume wangu, jana nilikuelewa sana tu ulichokuwa unakizungumzia, ila kabla ya kuangalia makosa ya mkeo, ushawahi kujiuliza nini chanzo cha makosa yangu?
Unazungumzia nini labda?
Nijua maneno kuwa na kudharau na kukutangaza kwa watu mali zote ni za kwangu na kukuhudumia,
Sio wewe uliniuliza kwamba na mada nyingine ya kuzungumza tofauti na hiyo, ukimaanisha kwamba niachane nayo. Sasa huu ni muda wa chakula.
kwamba muda wa chakula hatupaswi kuzungumza.
Tunapaswa, lakini sio mada hiyo. Kama una mada nyingine unaweza kuzungumza.
Unataka tuzungumze juu ya kutaka ufunguo na kisha ukachukua zile maiti na kuzileta humu ndani?
Ni nani amekwambia kwamba nahitaji kwenda kuchukua zile maiti na kuzileta hapa?
Ni muda wa chakula kama ulivyosema. Naomba ule chakula mume wangu.
Ina maana na maneno yangu yote ambayo nilikwambia bado hujaona faida yake na kuacha mpango wako, si ndio?
Unajua sijawahi kuona mwanaume mjinga kama wewe. Wenzako saizi wamelala baada ya kushinda kutwa nzima wakitafuta. Ila wewe uko busy kutafuta maisha ya wenzako. Una akili kweli wewe?
Mzidole, Mzidole, Mzidole. Ni kweli. Na ndo maana hata mkeo ambaye alikuwa bize mchana kutafuta, kwa sasa yupo ndani amelala. Ila wewe mwanaume mzima shupavu, upo nje ukiangalia namna gani ya kuweza kuhamisha maiti ili mradi tu umfilisi mkeo. Sasa mimi na wewe ni nani mkosa akili kati yetu? Naitwa Mzidole Zela miuno mgando unosogojo mixi bayasi na washagali akateleza. Yani hawezi akapata kitu katika hii nyumba, amelamba galasa.
Kwani mume wangu Kakoso, haya yote yanakuhangaisha hadi kusahau majukumu yako kwa mkeo ni nini haswa? Kama shida mwanamke kumiliki pesa, nyumba havikupi furaha, basi niko tayari kukupa hati miliki ya biashara ili tu uwe na amani na mimi nipate mapenzi kutoka kwako kama mkeo.
Hawa. Kama tokea mwanzo ungekuwa na adabu kama hiyo, basi sidhani kama humu ndani tungekuwa tuna tofauti yoyote.
Kwa hiyo unataka hati miliki ya biashara pamoja na nyumba? Kama ni hivyo, basi niko tayari kufanya hivyo. Kama utaamua kuwa mwazi kwangu na kuniambia kwa nini uliyafanya haya yote yanayoendelea mimi na wewe, basi hata kesho niko tayari kumuita mwanasheria na kukukabidhi.
Kakoso, acha ujinga. Huo ni mtego, kuwa makini. Asikushinde akili. Kumbuka huyu ni mwanamke.
Yeye alisema nini baada ya kukuona?
Wewe unadhani angesema nini isipokuwa zaidi ya kuongea ngonjera zake tu? Ila sijui kama alikuwa anataka kuruka ukuta au la.
Hili itakuwaje?
Kwani Ulimpa funguo ya pale?
Hapana, japo aliniomba, lakini nikamkatalia, nikamwambia tuende wote. Akakasirika na kunyanyuka na kuondoka.
Unga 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 mwana. Unadhani ingekuwa rahisi yeye kukubali wewe kwenda naye kwenye ile nyumba, ikiwa anajua kabisa fika anachokwenda kukifanya kule ndani hutaki wewe kuona au kukijua?
Nalijua hilo na ndio maana nikamwambia hivyo ili kumpima tu akili yake.
Basi hakika ulifanya vizuri, tena kwa weledi mkubwa. Unachotakiwa kukifanya kwa sasa, unatakiwa kuwa makini zaidi na ile funguo ile nyumba, ili kuweza kukwamisha mipango yake na yeye kushindwa kuzihamisha zile maiti pale.
Ni sawa. Leo naweza kukuuliza kitu?
Kipi hicho?
Natamani sana kujua kwa nini Kakoso anafanya haya yote. Sidhani kama mimi kujua naweza kuharibu mipango yako yoyote ile ambayo wewe umepanga kunisaidia.
Naitwa Mzidole Zela miuno mgando unosogojo mixi bayasi watu kecha wengi wamenibatiza jina na kuniita mkono wa buza. Baada ya kumaliza kazi yangu nitakwambia, ila hupaswi kuwa na hofu wala mashaka juu yangu.
Hapana, nilitaka tu kujua, ila kama unaona muda bado, basi ni sawa.
Hawa binti Abu, una uzuri wa aina yako, ila uko kwenye kivuli cha kutokujitambua, kwa kuwa upo kwenye mikono salama ya Mzidole wa Wazidole. Hakuna kitakachoshindikana. Kiza kitajitenga na mwanga.
Nisikilize Shemu. Najua unaweza usinielewe, ila huu ndio ukweli kwa sasa. Kaa mbali na dada Maina, atakusumbua na kuingiza katika dhambi na majaribu makubwa sana.
Kwani wewe umeona nini hasa kwa Maina mpaka umeamua kuongea hivyo?
Kwanza dada Maina yupo kimaslahi zaidi. Na pia pale nyumbani kila siku anagombana na wanaume kisa pesa. Na ukiwaangalia wana pesa kuliko hata wewe. Unahisi utamweza?
Sawa, nimekuelewa. Kwani huwa ananizungumzia nini hasa mnapokuwa pamoja?
Sidhani kama kuna sababu ya kukujibu kwa nini. Na ndio maana nikaamua kukushauri. Yule dada yangu mimi, wewe nikwambie ukae naye mbali. Au unataka mpaka nikwambie kila kitu? Jiongeze basi. Yaani dada Maina, sijui kwa nini ampelekeshe kaka wa watu. Kweli wanaume, mwalimu wenu kipofu.
Hii chupa ni ya nini? Au ndo yale yale kama ya kipande cha sanda?